Demlamis Daniel Mo Mudathir Yahya, pila ice cream na tambaa tu namna hii, anawekewa katika nafasi Idi Selemani Idi Nado, Idi Selemani Idi Nado anawachetua Simba, anawapiga kibanzi kwenye jicho, akifunga bao tamu kwelikweli, na mashabiki wa Azam wanasema kama mlikuja kupiga kwenye mshono, mshono haupigwi sasa hivi. Beno David Kakolanya anashangaa tu, haelewi nini kimetokea. Azam akitangulia katika dimba la nyumbani baada ya Idi Selemani Idi Naldo. Ilikuwa ni pasi tamu ya Mudathir Yahya, pasi ya kimataifa, pasi sweet, pasi ice cream strawberry, juisi tamu kwelikweli, akamchambua golikipa ambaye ameogelea no swimming pool na maji hakuna hapa. Hapa ni nyasi bora kabisa za daraja A. Idi Selemani Idi Nado amechambua kama karanga, akiweka kule ambako anatagia kuku. Tamu kwelikweli, na joto limewapata Simba hapa. Ben akipiga goti moja tu kwamba oh my God, si chini ya jaribu kuweka ndani kule, si chini ya yadi 10 kutoka katika mpira ili wanufaike wapigaji. David Kameta anajaribu kuweka ndani, Wilbur anacheza MK14, hatimaye the bull striker, rafiki wa nyavu, adui wa magolikipa, anaweka bao ambalo Azam wanasema mmefanya nini? Darosa anasema hii ndio biriani nilitaka. Seba anasema imekuwaje? Wanasema tumechinja, mkatupa mshono, tumepiga kwenye mshono 1-1. GL anashangaa, yupo mrembo wake katika fulana ya ndani, bila shaka ni salamu zake kwa mahabuba, kwa laazizi wake, kwa hani wake. MK14 Duchu aliweka ndefu ile ikaning'inia, ikaning'inia, Willibrod akaukosa semi volley, muuaji wa Kinyarwanda akaichungulia nyavu iko wapi? Diving ile ya Cross Kope alikufa nayo. MK14 akaachia rocket ile. Kocha Bunduki alijaribu kudive for more.